Na fimbo, lakini tumesimama na sisi na silaha, kwani nguvu ya Mnyarwanda ni silaha, na sisi tumekamata silaha na tumekamata kalamu. Tutapambana kwa diplomasia na tutapambana kwa silaha. Asante sana.
Yes, hamjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV. Nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nasi ndani ya taarifa zetu mbichi za kila siku na kila wakati, tunawasalimia wale mnaotufuata mkiwa Marekani, Ulaya na Afrika. Salamu zetu ziwafikie kabisa. Kwa mara nyingine tena tunawatakia asubuhi njema ya siku ya leo mardi le 24 février 2025, na tunawakaribisha katika habari zetu mbichi za asubuhi ya leo. Kama kawaida tumewaletea habari kuhusu hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo pamoja na taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana nchini Kongo. Habari mbichi za asubuhi ya leo tutawapeleka moja kwa moja kwenye uwanja wa vita, tuwaambie ni kipi kinachoendelea mu territoire ya Masisi pale Rubaya. FARDC asubuhi ya leo mapema iliamka na iko na attaquer Rubaya ikitumikisha ndege za kivita drone kuanzia kabisa saa 8 usiku, saa 9, saa 10 asubuhi ya leo. Ni panique hatari pale Rubaya, tutawambia kabisa hali halisi kutoka pale Rubaya. Tutawapeleka katika maeneo tofauti pale Masisi. Wazalendo kabisa wanaendelea kuavancer polepole wakielekea kule Rubaya, na mu maeneo ya Sud Kivu wazalendo wana avance wakiendelea kabisa kupigana na AFC M23 Twirwaneho. Siku hizi wazalendo wako nasonga mbele sana. Katika habari zetu tutawapeleka katika maeneo tofauti tuwaambie taarifa zinazoendelea kusemekana kule. Generale wa arme za anga wa Marekani ambaye anaitwa Anderson Dagvin alifika Kinshasa katika reunion ambayo ni kuhusu kabisa ushirikiano kati ya Etats-Unis d'Amerique na Congo. Tutawambia taarifa mingi kama kawaida. Mnayoifuata ni Kwetu TV, ni channel inayowaletea taarifa za kweli tena zenye uhakika kutoka mashariki mwa nchi ya Congo. Tunawasihi basi kusubscribe, yani kujiabonner ili kukuwa nazipata taarifa zetu zote kwa wakati. Muendelee kucomment na kuzilike habari hizi pia na kuzisambaza kwa walio wengi. Msisahau kujiunga nasi na grupe yetu ya WhatsApp ambapo mtakuwa mkizipata habari zetu zote. Namna ya kujiunga nasi, gusa hapo kwenye titre pale chini ya titre mu description utapata linki yetu, uguse kwenye linki hiyo ukijiunga, na bila shaka utakuwa ukizipata taarifa zetu zote kwa wakati. Tufungue ukurasa wetu wa habari moja kwa moja, tuwapeleke kwenye uwanja wa vita kule Masisi kwenye après kusonga mbele sana kwa FARDC na wazalendo na kusogelea Rubaya. Kwa sasa wako mudi kilometre na Rubaya. FARDC iliattaquer cité ya Rubaya kuanzia saa 8 usiku, saa 9, saa 10, saa 11 ilikuwa mabombe kabisa katika eneo ya Rubaya. Taarifa mbichi tunazo kutoka pale Rubaya. Ilipokuwa saa 8 usiku na dakika 30, walisikia kabisa katika anga ya Rubaya ndege zikizunguka pale. Après kusikia ndege na ziko nazunguka pale, mabombe yalianguka kama mvua mwa maposition tofauti ya AFC M23 pale Rubaya. Ni kwa mara ya kwanza kabisa après siku mingi, après miezi mingi na AFC M23 inakalia Rubaya. Kulikuwa na kumeisha kabisa mwaka mmoja na siku mingi na cité ya Rubaya hakuna ndani mapigano. Mais aujourd'hui AFC M23 ilishambuliwa Rubaya kwa kushtukiza, kwa sababu FARDC na wazalendo waisha avance wakikaribia Rubaya. Rubaya ilikuwa bombardée sana, wanataka wairécupérer wazalendo pamoja na jeshi la FARDC. Asubuhi ya leo mapema, panique kabisa iko katika mwingini wa Rubaya. Wakaaji ambao usiku huu kabisa walipatwa na woga na hofu sana kutokana na mapigano yale, waliamka na wako na ondoka katika eneo ya Rubaya.
Wamoja wako naelekea Mushaki, wengine wakipanda katika maeneo tofauti, wengine njia za kule njia zinazoelekea maeneo ya Kilorirwe kule njo kwenye wako na kimbilia wakitoka Rubaya kutokana na jinsi FARDC iliatake eneo ile. Hapa AFC M23 iko na pigwa kabisa. Leo vita hivi visha kamata hatua nyingine. Rubaya kukuwa atake na drone kiasi hiki ambapo walipigwa sana, inamaanisha kuwa deja Rubaya kabisa iko deja iko nitasema waisha ingilia systeme antiaérienne ya AFC M23. Eneo kama ya Rubaya yenye ni site minière yenye kunatoka kama minerai, AFC M23 inapaswa deja na kukuwa na ishakatia pale, maana ni ma systeme antiaérienne. Donc pale kabisa kuna mamashine antiaérienne zenye zinapiganaka na madrone za kujua ya kwamba drone zinawatakia mandege, na pale kwa sababu walipigwa sasa, inamaanisha ya kwamba sisteme zao ziliingiliwa na FARDC, hazikujua ni vipi drone zilifika pale na mashambulizi yale kabisa. Taarifa tunazo katika eneo ya Rubaya ni ya kwamba yalisababisha kabisa uharibifu wa hali ya juu katika mapozisio ya AFC M23, na kuna wengi waliojeruhiwa sana katika mashambulizi hayo ya anga ya ndege za kivita pale katika mwingini wa Rubaya. Ndugu zangu, katika maeneo ya Masisi waasi wa AFC M23 wako na pigwa, wazalendo wanaendelea kuavancer. Fuateni video hiyo. Eneo ya Kazinga nayo walishaingia ndani wazalendo, hakuna mzaa siku hizi, wazalendo wako nafanikiwa pamoja na FARDC wako nafanikiwa kabisa. Kazinga inapatikana mu kilomita chache na Masisi centre, ukiondoka mu secteur ya Katoi kule kwenye mapigano yalikuwa yakiripotiwa depuis semaine passée. Eneo ya Kazinga njo yenyewe walikuwa wakipenda kabisa waingie ndani puis wa avancer vers Masisi centre. Kazinga sasa na waisha ingia ndani deja, kuna maposition za AFC M23 zenye waisha récupérer. Mufuate video hiyo.
Ni défaite ya Kazinga déjà tunakamata. Eh? Tuko na FARDC. Muone hii ni défaite ya Kazinga. Défaite ya Kazinga mnasikia? Sikia. Okay, hapa ni Kazinga. Naona Kazinga hapa tunakamata. Hapa tuna aloze Mashaki.
Okay.
Mashaki.
Okay.
Hapa ni Kazinga. Ona.
Kazinga.
Kazinga hapa. Naona watoto wetu. Kazinga. Hapa ni Kazinga. S3 bataillon 34 15. Tunakamata Kazinga kabisa. Ona bavie. Ba président Chichi. Kazinga hii. Ona défaite ya Kazinga hapa ndio tunakamata saa hii. Unaona milima ya Ntete. Milima ya Ntete unaona? Centre ya Kazinga ilishakuwa poli. Ilishakuwa poli. Ndio Kazinga hapa. Unaona?
Nadhani ya kwamba ile video mumeifuata. Hapo ni Kazinga, Kazinga kabisa, umejionea jinsi mambo yako, wazalendo wako na songa mbele pale mu maeneo ya Masisi hapo Kazinga kabisa waisha ingia ndani ile cité ya Kazinga ama ile eneo ya Kazinga, kwa sababu waisha ingia ndani mapigano kabisa ni moja kwa moja kuwafukuza waasi wa AFC M23 maeneo yote ya Kazinga, puis kuendelea na vita wakielekea wapi? Masisi centre. Jana niliwaambia ya kwamba wazalendo wanaendelea kuavancer munani mu maeneo ya Sud Kivu pale mu maeneo ya Nkokwa, Kanyaru, Mutuza, Kasasa, zile eneo zote ziko mu mikono ya wazalendo pale.
Wazalendo wanakaa muzile position, na niliwaambia kwamba ziko mu 10 km na centre minière ya Rubaya. Pale ni mavilaje zenye wazalendo walizikamata jana na zile ziko mu 10 km na Rubaya, na njo kwenye sasa kuko natoka avantage ya kuwa Rubaya iko na kuwa attaqué na wale wanajeshi wa FARDC wanaojua kutumikisha ndege za kivita. AFC M23 iko napigwa sana mu hizi siku, vraiment wako napigwa sana, haiko kusema no ni ile enye inakuwaka mashambulizi kidogo inakuwa vitu ya hatari. Hapana, wako napigwa vraiment nitasema vya makweli, hapana kusema no ni ku nani ni kukoleza ama ni kutia ndani, nitasema sijue jinsi niseme, mais AFC M23 iko napigwa sana katika maeneo ya Masisi. Vraiment wako na avance wazalendo polepole pamoja na jeshi la Congo. Taarifa zetu zinaendelea mu maeneo ya Masisi wako na avance vile vile mu maeneo ya Sud Kivu. Jana ndipo wazalendo walionyesha kwamba wako Lemera kabisa. Après kupigana na AFC M23 wakafika Kidoti, maopérations zilikuwa zikiendelea maeneo karibu na Lemera, plutôt si Lemera, hapana, nilikuwa nimewaambia Lemera, mais ni eneo ya Mulenge, ni Mulenge. Après kupigania na AFC M23 Mulenge wakaifukuza, wakaavance, wakafika Kidoti, wakapigana na AFC M23 kule Lemera, ikakuwa Lemera AFC M23 ikaidéfendre. Jana ndipo wazalendo walionyesha kwamba wako Mulenge na kuonyesha kama wako wanaendelea kuavancer. Video nayo ndiyo hiyo, wakati walikuwa katika eneo ya Mulenge. Zani ya kwamba video ile nayo umeifuata pale. Tunatiaka video ili kuwaonesha kabisa jinsi vitu vyenye tuko na waambia biko réel, donc kuonesha kama ni vérité. Njo sasa maeneo yale tuko na waonesha jinsi mambo iko. Wazalendo nanyi peke muko naona jinsi wako na songa mbele sana tena sana. Tunaendelea na habari zetu. Mnajua nani FARDC pamoja na plutôt gouvernement ya Congo pamoja na États-Unis d'Amérique, kuna maaccords mengi ambayo wako na signé katika siku hizi, maaccords za minerais ili kuweza kabisa kusaidia jeshi la Congo katika vita vinavyoendelea. Donc AFC M23 ifukuzwe mu maeneo yote wanayo yakalia mashariki mwa nchi ya Congo kupitia maaccords tofauti sasa yanayohusisha serikali. Anayeitwa General Dagvin Anderson, huyo ni generale wa jeshi la anga wa Marekani na yeye ndiye commandant kabisa wa Commandement des États-Unis pour l'Afrique. Alifika katika Kinshasa, atafika Kinshasa ambapo atavisiter wa général tofauti wa pale Kinshasa kwa kuongelea mission ambayo hatujajua, mais yeye kabisa ni commandant ama yeye njo commandant mkubwa wa jeshi la anga la Marekani. Na mnajua katika siku hizi jeshi la Kongo linaendelea kutafuta vifaa kabisa vinavyohitajika kuweza kuwapiga wasi wa AFC M23 kama madrone, na drone zile zinahitaji wa kuzitumikisha. Nadhani pale nanyi mkaanalyser kidogo mutasikia ni kwa nini atafika mais kwa sasa kabisa tujaingia ndani tujue wataongelea vitu gani, mais wakati atafika bila shaka tutajua ni kipi ambacho watakiongelea. Na taarifa tunazo ni ya kwamba aishafika Kinshasa déjà, wanaandaa koma kuongelea kabisa pointi ambayo iliacha na amefika.
Tuendelee na habari zetu. Tukirudia kule Msidi Kivu mu maeneo ya Fizi, nilisahau kuambia kwamba pia eneo ya Bijombo nayo iko récupérée ndugu zangu. Bijombo eneo ambayo inapatikana toujours mu territoire ya Fizi, territoire ya Fizi kabisa katika maeneo hayo ya Haut Plateau nayo ilikuwa récupérée par wazalendo. Donc eneo ile nayo ilikamatwa na wazalendo waasi wa AFC M23, walifukuzwa katika eneo ile. Taarifa zetu zinaendelea ndugu zangu, habari zetu tuwaambie kuhusu sasa yule Hadija Lahe Habibi ambaye alifikaka Goma mu mission za Grands Lacs, mu mission katika maeneo ya Grands Lacs, na alifikaka Goma Rwanda, akazunguka katika maeneo yote. Wakati alikuwa Goma alipatanaka na viongozi wa AFC M23 wakaongelea kuhusu kuheshimu hali ya kibinadamu wakati vita vinaendelea. Nadhani kabisa mnakumbuka yule mama ambaye alifikaka Goma. Huyu sasa après kufanya visite katika maeneo yote ambayo alikuwa ameyapanga kuvisiter, aliomba sasa président wa Congo Felix Tshisekedi, akaomba président wa Rwanda yule Paul Kagame, akamwomba na président wa Burundi pamoja na AFC M23 mambo ambayo ndiyo haya yafuatayo. Aliomba kwanza kufunguliwa kwa aéroport ya Goma, akaomba kufunguliwa kwa frontière ya Burundi na Congo, ishafunguliwa kule Uvira siku ya jana. Akaomba pande mbili kukuwa na sécuriser usaidizi ambao utakuwa ukipewa wakaaji katika maeneo ya Bukavu, Uvira na kwingineko, na pia akawaomba kukuwa na wapa wakaaji kabisa vyote vinavyohitajika ili kuishi, kuwasaidia katika njia zote zinazohitajika ili kuwawezesha kuishi, kwa sababu vita vishaka détruire vitu tofauti. Akasema ya kwamba aujourd'hui kabisa diplomatie humanitaire ndicho kitu ambacho kiko urgent sana kwa wakaaji ambao wako mu maeneo ya Nord Kivu na Sud Kivu. Akawaambia kwamba pour kuwezesha kufikisha nani usaidizi kwa wakaaji ambao wako mu Nord Kivu, aéroport ya Goma kabisa il faut inafunguliwa, na pia akasema ya kwamba njia pekee ya kuweza kumaliza vita hivi ni kufanya maongezi kama kawaida. Mais pointi ambayo nilikuwa nikitaka kuwaambia ni ile ya kufunguliwa kwa aéroport ya Goma na AFC M23. Mnakumbuka ya kwamba katika siku chache ambazo zimepita, Lawrence Kanyuka, porte-parole wa AFC M23, alitangazaka kuwa ile aéroport kabisa itafunguliwa, wako tayari kufanya maongezi na autorité, donc na viongozi wa Kinshasa pamoja na wale wapatanishi ili aéroport ya Goma ifunguliwe. Donc walitangazaka kwamba wako prêt kufanya maongezi ili nani aéroport ya Goma ifunguliwe. Na huyu Hadija Al Habibi baada ya kufanya visite mu mapays tofauti, alichokiomba ni kufunguliwa kwa aéroport ya Goma. Namaanisha ya kwamba aéroport ya Goma itafunguliwa katika siku chache, vraiment katika siku chache aéroport ya Goma itafunguliwa, hivyo kuwezesha kufika kwa usaidizi kwa wakaaji wa maeneo ya Nyiragongo, Goma na kwingineko kwa karibu. Tuendelee na habari zetu. Watu wane walitekwa nyara kwenye route nationale numero 2 inayopatikana mu groupement ya Rugari mu territoire ya Rutshuru pale ni Nord Kivu, na vyanzo kutoka katika maeneo yale vina washutumu waasi wa AFC M23 kwa kufanya vitendo hivyo. Katika communiqué ambayo ilikuwa publié siku ya jana katika eneo ya Beni, Action pour la promotion et la défense des droits humains APDDH ililaani Kali kutekwa nyara kwa watu watano ambapo hayo mambo yalifanyikaka karibu na Kibumba kwenye axe stratégique ambayo inarelie ma localité tofauti. Ile organisation inasema kwamba watu wenye silaha ambao hawajakuwa identifiés, donc wenye hawajajulikana, walisimamisha gari kabisa ya marque ya Fuso na wakakamata watu wane ambao walikuwaka mwile gari pamoja na chauffeur, wakawapeleka kusiko julikana. Vile vitendo vibaya vya kutia panique kwa watu wa kupita pale, donc kwa wapita njia wa ile axe ya maeneo ya nani ya Kibumba. Ni vitendo kabisa vibaya ambapo ile association ina vilaani vikali na watu vyanzo kadhaa kutoka maeneo yale viko na pointer AFC M23 kuwa nyuma ya maeneo ya vitendo hivyo. Wanasema kuwa katika maeneo yale AFC M23 njo yenye inayacontrôler. AFC M23 inacontrôler maeneo ya Kibumba kwa miaka mingi, na vitendo kama na hivyo vya kutumikisha silaha kule, wanasema kwamba ni AFC M23 ambayo inaweza ikavifanya kwa sababu hakuna makundi mengine yenye silaha katika maeneo hayo. AFC M23 donc njo yenye inashutumiwa kwa kuteka nyara wale wakaaji. Na washukuru ndugu zangu, habari za asubuhi ya leo ndizo hizo. Donc hizo ndizo habari ambazo nilikuwa nimewaletea asubuhi ya leo. Na sema asante sana, basi tupatane kama kawaida katika taarifa mbichi tena zifuatazo, habari za mchana wa leo. Merci beaucoup.